Kwa majina naitwa Amina Nuru, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Tukio hili limejitugusa kwa masikitiko makubwa sana. Ni tukio ambalo yani limezua taharuki kwa kweli. Kwa mfano kama mimi nilikuwa shambani nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna tukio wanafunzi wamepigana wanafunzi shule ya sekondari ya Kashi na mmoja ikasababisha kifo chake. Tumekimbia mpaka hapa tukaambiwa sababu kubwa mwanafunzi huyo marehemu alisemekana kwamba ameiba simu. Lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu.
Naitwa Siraji Musa Kiloli, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Na kuna jambo tumelisikia kwamba kuna ramli chonganishi iliyofanyika ambayo ndo imezalisha haya yote. Maana ramli chonganishi kama isingesema kwamba ameiba fulani, huyu mtoto asingekufa, asingeuawa na wenzake, wala wenzake wasingechukua sheria mkononi, kwa sababu hao ni watoto. Na ukizingatia kwamba rika hatari mno, miaka 15 age ile mpaka 19 ni damu moto sana.
Kamati ya usalama kama ambavyo walitambulishwa, lakini bahati mbaya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na katibu tawala wa wilaya wapo nje ya wilaya kwa majukumu mengine, lakini kwa sababu ofisi ipo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumewasiliana na amenielekeza nije hapa niseme kwa niaba yake na kwamba serikali imepokea kwa masikitiko makubwa tukio hili ambalo limetokea leo. Ndugu zangu, tumeambiwa mtoto huyu marehemu anaitwa Yohana Amani Konki, si ndio? Umri wake ni miaka kama 17. Kwa umri wa miaka 17 bado ni kijana mdogo ambaye kwa vyovyote alikuwa na kesho nyingi zenye matumaini makubwa. Tunajua upo umri ambao ukifika vijana wanakuwa na makundi tunaita mob psychology, yani makundi yale ya kuigana, bangi humo humo, uhuni humo humo. Lakini pia nirudi kwa uongozi wa shule. Hapa kuna matroni na patroni, kwa maana mlezi wa kiume na mlezi wa kike. Sijui muda huo huyo mlezi wa kiume alikuwa wapi wakati hili kundi linatoka huko kuja kumshambulia mwenzake. Naye tutamhoji kabisa kabisa, tutamhoji afande OCD huko hapa, na naambiwa tayari anashikiliwa kule, ahojiwe, atuambie mpango kazi wake kwa wiki ukoje, na wakati hili tukio linatokea, je, alikuwa kazini?
Kwa majina naitwa Sosi Abdalla Sosi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Kashi. Mwanafunzi anahisiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet. Ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje, wakampeleka mwisho wa goli kule. Alipofika huko ndo akaanza kumshambulia huko, wamempiga kweli huko, na hata waliposema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote, askari wamefika, wameona, wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo, na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote. Maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi huko. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi.